Guys, karibu tena kwenye channel yetu. Kama ni mara ya kwanza basi hakikisha unabofya subscribe iliyopo chini ya hii video. Yani matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2024. Video hii inalenga kukuelekeza jinsi gani ya kuweza kutazama matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2024. Nitakuelekeza hatua kwa hatua kwenye simu yako ya mkononi ni namna gani ya kuweza kutazama matokeo haya moja kwa moja. Ni rahisi na ni haraka pia. Hatua ya kwanza unayotakiwa kufanya kwenye simu yako ya mkononi ni kufungua kivinjari ama tunasema ni browser unayoitumia kila siku kuingia kwenye mtandao internet. Browser ambayo sana sana tunaipendelea kuitumia ni kivinjari cha Google. Kama una Google kwenye simu yako ya mkononi, nimeizoom hapo kwa duara jekundu, lakini kuna wengine pia wanapendelea kutumia hiki kivinjari kingine kinaitwa Google Chrome, ni Chrome. Na hisi unaiona pia nimeizoom kwa box jekundu hapo juu. Sasa utafungua hicho kivinjari na hicho ndo kitatupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. So utakuja hapa na hisi unaona huu mshale wangu mweusi, utabofya hapo moja kwa moja tutakuja kusearch NECTA. NECTA ni Baraza la Mitihani la Tanzania, na hizi hatua utakuwa unazifanya moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Kwa mfano hapo tukisearch moja kwa moja itatuletea browser tofauti tofauti. Hizi ni kurasa tofauti tofauti, ziko nyingi, zote zinaelezea matokeo ya darasa la saba, lakini sisi ambapo itatusaidia kupata matokeo haya kwa haraka zaidi ni NECTA, Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa hiyo hapo ndo tutakapopabofya. Kuna sehemu ni ya kwanza kabisa, ukisearch NECTA moja kwa moja ile item, ukurasa wa kwanza unaofunguka ni ukurasa wa NECTA. Na hisi nimeizoom kwa boksi jekundu hapo, unaona vizuri. Kwa hiyo hapo ndo tutaingia kupata matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2024. Sasa tunabofya wapi? Sasa tukishafika hapa, utaingia moja kwa moja kwenye kipengele kimeandikwa PSLE. Nikizoom kwa boksi jekundu pia na hisi unaweza ukaiona hapo PSLE. Hapo ndo tutaweza kupata matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2024. Hivyo hivyo kwenye simu yako utakuja kubofya hapo, na ukishafanya hivyo moja kwa moja miaka yote matokeo ya darasa la saba ya miaka yote yatakuwa yanafunguka. Sasa utakuja kuchagua mwaka ambao unataka kuangalia matokeo. Unataka kuangalia matokeo mwaka gani? Kama ni 2024 na kama matokeo yatakuwa yametoka, utakuja kwenye huo mwaka 2024 na moja kwa moja ya ikishafunguka moja kwa moja utakuja ubofye kwenye mwaka 2024. Kwenye mwaka 2024 chini kutakuwa na kisehemu kimeandikwa, kutakuwa na maneno yameandikwa click here to view. Nikizoom pia kwa boksi jekundu na hisi unaweza ukaona hapo juu kuna neno limeandikwa hapa click here to view. Chini ya mwaka 2024 kama matokeo yatakuwa yameshatoka hapo, ndipo tutakapokuja kubofya, na tukishafanya hivyo mikoa yote ya Tanzania bara itafunguka. Kwa hiyo mtoto wako amemaliza darasa la saba kwenye mkoa gani, utakuja kuchagua ama kubofya mkoa. Kwa mfano kama amemaliza darasa la saba mwaka 2024 katika mkoa wa Dar es Salaam, utabofya hapo, na ukishafanya hivyo wilaya zote za huo mkoa ambao umeuchagua zitafunguka, na zizumu hapa ili kusaidie kuweza kuona. Kwa mfano kama mtoto wako amemaliza kwenye wilaya ya Kinondoni, utabofya hapo na moja kwa moja shule zote za hiyo wilaya zita open, zitafunguka, na utatafuta shule yako inaitwaje. Hizi shule utazikuta hapo zimepangiliwa kwa alphabet. Kwa hiyo utakuja kubofya kwenye hiyo jina la shule. Kwa mfano tukibofya hapo moja kwa moja matokeo kwenye hiyo shule yatakuwa yamefunguka kwa namna hiyo. Utakuja kuangalia jina la mtoto, lakini pia utakuja kuangalia matokeo kwenye hiyo shule ambayo Umeibofya, na hizo ndo hatua ambazo unatakiwa kufanya ili kuweza kutazama matokeo ya darasa la saba ya mwaka 2024 pindi yatakapokuwa yametangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania linalofahamika kama NECTA. Usisahau kusubscribe channel yetu.